Refa wa mchezo leo unaweza kuangalia Baraka Rashid, line 1 Hamisi Changwalu, Shafi Mohamed line 2, fourth official Omari Kambangwa. Na mchezo umeanza, Azam FC dhidi ya African Lyon, michuano ya Azam Sports Federation Cup. Mimi ni Idi Salum Kidedea Ulamani kwa hapa katika dimba la Uhuru kuwaleteni kile ambacho kinajiri kwa dakika zote, tukianza na 45 za kwanza, then kipindi cha pili dakika 45 ambazo zitafanya dakika 90 za mchezo wa leo. Pasi ndani, mpira unapita unakwenda nje. Nado Eid Selemani anapita, Idi anawekwa chini, free kick. Kwa anajaribu kwenda kule Idi Selemani, angalia alikuwa anakwenda akaenda kupambana na Mwinyi Ali, na kutokea tena mlinzi hapa, weka feki kizuri sana Salmini Idi Hoza kwenda kutoa mpira ule Zamelias Zamkufu ambaye ni captain kwa upande wa African Lyon. Angalia hiyo mpira ulikuwa kwenda kucheza vizuri sana ile Zamkufo. Kwa ndani anashuti mbali, mpira unakwenda nje. Mlinzi wa kati Mwinyi Ali anaonekana kuwa na mipango sana hiyo, pengine nafasi kwa African Lyon. Haya, anaweka ndani, bao la kwanza African Lyon wanatangulia kuweka mpira ule kambani. Wanakwenda kuwashtukiza Azam Football Club. Abdallah Mwarami mapema tu anakwenda kuweka mpira pale kambani. Hey. Hatari sana hii. Wanatangulia African Lyon, vijana ambao wapo katika ligi na ya kwanza Tanzania bara FDL, lakini huko katika michuano ya Azam Sports Federation Cup siku zote kumekuwa na matokeo ama kumekuwa na utangulizi wa namna hii. Subiri tuone. Abdallah Mwarami alitulia sana, angalia alivyokuwa anakwenda, kanafukuzwa kwa karibu sana na Agri Morris, akaiweka pembeni kule alipo Madini Ali, mbali sana pale. Haya, Idi Suleiman Nado muda akishaweka pembeni, unajaribu kucheza tena, anacheza kule Yakub, cheza back pass kwa mlinda mlango wake Mwadini. Idi Suleiman imefika kwa Niklaus Wadada Kiro, posi anakwenda kubabatiza, anakwenda golini, anacheza mlinda mlango anaondosha, yuko chini pale mlinda mlango Bwana Hairi Abdallah. Posi ambayo ilikuwa imepigwa na Niklaus Wadada kwenda kubabatiza na mlinzi mmoja wa African Lyon. Walikwenda juu Obe Chirwa pamoja na mlinda mlango Bwana Hairi Abdallah. Shaka amepata majeraha, wote wako chini pale pamoja na Obe Chirwa. Chirwa anakataliwa vizuri sana. Mwamuzi anasemaje? Anasema mpira upigwe kuelekezwa African Lyon. Imenyanyuliwa na Salmini Hoza, anacheza kule, anaondoshwa. Cheza vizuri mlinda mlango Bwana Hairi Abdallah. Anapita sasa, yuko chini kule mlinda mlango wa African Lyon. Angalia jinsi ambavyo mpira ulivyopigwa, akaenda kuruka kwenda kuucheza ule mpira, lakini kana kama aligongana na mchezaji mmoja wa Azam FC. Azam FC cheza sana katika nusu, anacheza mlinda mlango, nafasi kamata Bwana Hairi Abdallah yachona shuti ile, alikuwa ananyemelea Donald Ngoma. Cheza Agri Morris vizuri sana, mwekea sasa huku Nico Wakiro, imefika vizuri kwa Idi Seleman. Idi Nado anapita, Idi Selemani Nado kaiweka ndani ya nafasi kwa Azam. Poteza nafasi ya wazi ile, unarudishwa tena huku na Salmin Bruce Kangwa kaweka majaro nafasi tena, mpira unakwenda unapita.
Angalia, alikuwa anakwenda Idi Selemani Nado akaingia upande ule wa kulia. Ile V-pass kwenda kupiga shuti ile kupitia Obrey Chola Chirwa. Chirwa tunapalishwa tu Daris pale. Niko dada. Idi Kipagwile mwisho kwa pembeni kwa Niklaus. Kwenda kuja shuti mbali kwenda kucheza kule. Hey. Hii angalia, alikwenda kuachia mkwaju kutandika ule ukapita katika ule. Kwa ujumla unaweza kusema mchezo unachezwa sana katika nusu ya African Lyon. Cheza Idi Selemani, mwamuzi anasema ni kona. Alikwenda control na Idi Selemani Nado. Mwenye Ali kaweka pembeni, anakwenda kucheza sasa ya Musa Abdallah anakucheza kule Mwarami. Mpira anakwenda nje, goal kick anakwenda kucheza sasa kuanza kabumbu Azam Football Club. Kwenda kuingia pale Agri Morris na kumchezea ndivyo sivyo Sami Sultan. Mwinyi Ali ndo anakwenda kupiga ile kabumbu. Imefika nafasi kwa Mwarami. Ah! Huyu Mwarami Abdallah alikwenda kupiga ile bunduki, angalia alikwenda kutandika ile shuti. Kwenda kucheza Mwadini Ali. Kwenda kuchonga kona ile. African Lyon kwenda kuchonga, anaondoshwa na Yakub Mohamed. Zameliasi za Mkufo. Kuweka pembeni Chiro Aubrey. Shacheza 1-2 counter attacks. Bruce Kangwa ameshajaa kwa African Lyon. Mawasiliano yanakuwa hafifu kwa Azam, wanapoteza bado wanamiliki tena. Nico anacheza, anaondoka Mwarami. Mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa African Lyon. Mwarami left footer mzuri sana Mwarami Abdallah kashaiweka kwa Pascal George, imefika nafasi. Hey! Ah! Ah, ah. Angalia alichofanya Abdallah Mwarami kwa Pascal George, ikaenda kuguswa ile na Sami Sultan alisema asante Mwadini Ali. Kango Bruce kainyanyua tena katika lango la African Lyon, alitoka mlinda mlango anakwenda kucheza, hakuna mtu golini, kwenda kutumia akili sana yule mlinzi. Cheza sasa, yuko peke yake, anainyanyua, imefika, anakwenda kucheza, mlinzi anaondosha kona kuelekeza African Lyon. Yuko chini tena kwa mara nyingine Bwana Heri Abdallah, mlinda mlango wa African Lyon. Mwadini Ali Mwadini, hiyo ndio cross ambayo imepigwa na Kangwa Bruce, alikwenda kucheza huyu mlinda mlango Bwana Heri Abdallah, na hii ndio imepelekea maumivu pengine. Angalia, alikwenda juu na kupangua, sema muumia, kwenda kuvalishwa mtu Daris Salmeni Dihoza. Tunapambana kweli kweli. Agri Morris akiwa anajaribu kupambana na Sami, huyu ndio captain Zamelias Zamkufo akiwa anawakilisha eneo la katikati. Idi Kipagwile. Kona fupi ameanza Azam Football Club. Itazaa nini inawekwa ndani te kwenda kucheza, bado anapita Yakub Mohamed, kaanguka mwenyewe Yakub. Ngoma Donald. Donald kaiweka kwa muda athiri ya Abbas, kamwekea Idi Selemani Nado. Kangwa Salmini Dehoza, Idi Kipagwile, Toto Idi kashika pembeni, pasi na naso ile Pascal George. Hizo kushoto huyu ana timing kweli kweli Pascal George. Sami Sultan Zamkufo, George Pascal. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika dimba la Uhuru, mzunguko wa tatu wa kombe la Azam Sports Federation Cup. African Lyon 1, Azam Football Club 0. Tutarejea. Hamis ni Baraka Rashid anakwenda kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili. Shaka ule mpira mrefu kishatoka golini. Mwarami Mwadini Ali Mwadini, bado hakuna mtu, nafasi kwa African Lyon. He. Alikuwa anakwenda namna hiyo Sami Sultan akamtoka Mwadini Ali Mwadini akaupaka rangi ule mpira ukaenda nje. Alikuwa na fursa nyingine kwa African Lyon. Rose Kangwa. Mwamuzi anasema free kick kuelekezwa African Lyon. Alikwenda kusukuma Donald Ngoma. Mpira wa juu alikwenda kusukuma na mlinzi wakati Oscar Anania. Twende kazi, Richard George. Kanyanyua, amepita, bao la kwanza kwa Azam Football Club. Azam wanarejea mchezoni, wanakwenda kusawazisha kupitia kwa Richard George. Kwenda kupiga vizuri sana free kick ile Richard. Angalia, aliuvusha ule mpira kwenye ukuta ule. Mlinda mlango Bwana Heri Abdallah akiwa hana la kufanya, mpira ulikwenda pembeni kwenye engo ile kushoto kwa mlinda mlango Bwana Heri Abdallah. Mara nyingi mpira ukishavuka ukuta ule, kwenda kucheza vizuri Bruce Kangwa anautoa nje, wanakwenda sasa kucheza tena. Ilikuwa anakwenda kucheza Rashid George pamoja na Bruce Kangwa. Ameweka kona ndani, anapita kamata mlinda mlango Bwana Heri Abdallah. Na Azam Football Club wao mabingwa watetezi. Kadi ya njano inakwenda kutoka. Angalia kona hiyo ya Idi Kipagwile. Alikwenda kunyaka mlinda mlango Bwana Heri Abdallah. Na hii ndio kosa ambalo anakwenda kufanya Agri Morris, kupata kadi ya njano. Hii ndio ile kadi ya njano alikwenda kupewa. Na ukiangalia alipoumia Bwana Heri Abdallah, unaweza kaona hakukuwa na contact yoyote dhidi yake na Agri Morris, zaidi ya kuzuia tu asipige ule mpira kwa haraka. Abdul Karim Amin Popat, Bruce Kangwa kashaiweka pembeni, inakwenda kupita kule vizuri sana ile. Mwamuzi anasema foul. Richard George alikuwa anakwenda kupita Richard. Unaweza kumwangalia mlinzi wa kulia Rashid George kwenda kuguswa ile na Richard George. Idi Selemani Nado kashapita vizuri sana ile. Selemani Idi Nado safi sana, anakwenda katika lango la Afrika na uchopu ule nafasi. Richard George poteza tena nafasi nyingine. Ilikuwa nzuri sana kwa Azam Football Club. Idi Selemani Nado, jitihada nzuri kweli kweli upande wa kushoto. Akaupiga kofi ule mpira unakwenda kwenye kichwa cha Richard Jodi. Alikuwa anamwangalia tu mlinda mlango Bwana Kheri Abdallah. Jaribu kusukuma mashambulizi, Azam imefika kwa Donald Ngoma. Anafinya mpira pale, anakataliwa na kwenda nje. Mwinyi Ali alikwenda kufinya, angalia pasi nzuri sana ilikuwa imewekwa ile. Alikwenda kufinya ule mpira lakini Mwinyi Ali alikwenda kama kumshtukia hivi Donald Ngoma. Imepita vizuri sana kwa muda. Richard George kwenda kukamata Bwana Heri Abdallah.
Nico Wadada, kishapita Nicolaus Wadada. Haya tena nafasi kwa Azam Football. Poteza nafasi ya wazi. Shabani Di Chilunda alitengewa vizuri sana na Nicolaus Wadada wa Kiro. Unaweza kusema haikuwa bahati ile kwenda kupambana na mlinzi George Richard. Nzuri sana Chengele Richard George anakuwa chini, free kick. Pasi nzuri ya Bruce Kangwa alikwenda kucontrol maridadi ile Richard George kutana na mlinzi wakati Oscar Anania. Kweli ni yake haikuwa nzuri kwa Richard George. Anakwenda kumweka chini, free kick. Kuweza kumtesa tena mlinda mlango Mwana Heri Abdallah. Shaka Richard George anakwenda kupiga, anauachia Agri Morris, kaka mkuu kwa upande leo katika kikosi cha Azam Football Club. Shanza imenyanyuliwa, imefika ile, anakwenda kucheza mlinda mlango Mwana Heri Abdallah. Cheza katika Sami Sultan. Kashaweka pembeni, imefika. Wanacheza 1-2, wanaingia katika 18. Vijana hawa hatari sana hawa. Bado wanajaribu kucheza huku. Zamkufu kashaweka nyuma. George kwenda kuondosha vizuri sana mpira pale. Ibn Yusuf kashaweka pembeni vizuri sana, imefika. Nge nafasi kwa African Lyon. Kwenda kucheza vizuri mlinzi kwenda kuzuia ile shuti. Bado anamiliki African Lyon. Namna gani anapita? Anapita tena, anapita. Ah! Hii hatari sana hii. Wanamwachia anapita tu kwenye lango. Haya. Dombo Ngoma. Imefika kwa Idi Selemani Nado. Na kwa shuti mbali mpira unakwenda nje. Mudathiri ya Abbas. Anakwenda kuweka sasa mlinda mlango Bwana Heri Abdallah. Bila shaka ni mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika. Joseph Mahundi kwenda kuchukua nafasi ya Donald Ngoma. Yakub Mohamed. Nico Wadada. Mudathiri ya Abbas kwa Richard George. Naam, Sodakta amefika nafasi. Ah, Shabani Idi Chilunda. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Azam Football Club. Haikuwa bahati kwa Shabani Idi Chilunda. Mwarami Abdallah. Tayari amekwisha kutoa Sami Sultan kwa Niklaus Wadada wa Kiro. Pembeni imefika kwa Joseph Mahundi kumwekea Shabani Idi Chilunda. Mwamuzi anasema tuendelee. Yuko chini Shabani. Sami Sultan alikuwa anakwenda Shabani Idi Chilunda. Yuko chini pamoja na mlinzi Januari Musa. Angalia hii, Mahundi alikwenda kumwekea Shabani Idi Chilunda. Kana kugongwa ile na mlinzi wakati Januari Musa. Na wote wakawa chini, mwamuzi akasema tunaendelea na kabumbu hii. Kwa Azam Football Club pamoja na kijana Januari Musa wa African Lyon. Hii ni Mwarami Abdallah. Alikuwa anasogea kwenye lango la African Lyon. Frederick Masombola wa African Lyon. Richard George kwenda kumtangulizia Shabani Chilunda. Hii ndio aliyopoteza Shabani Idi. Jodi amekuwa na faida sana toka kuingia kwake. Hakika pia kwa upande mwingine Shabani Idi Chilunda naye toka kuingia upande ule wa kulia kwake Bruce Kangwa. George Richard. Hiyo ni foul hakika, alikuwa anataka kutoka Richard George. Richard George, angalia kwa jinsi ambavyo alikuwa na control physics ya kutosha kweli kweli Richard George. Football Club. Kaipiga Haikuwa bahati, mpira unakwenda kuondoshwa na walinzi wa African Lyon. Mwamuzi anasema upigwe kuelekezwa Azam Football Club. Cheza vizuri sana ile sasa, Shaban Idi Chilunda. Shaban Ibn Chilunda anapita mpira hapa, nafasi kwa Idi Seleman Nado. Anayekuwa anacheza mlinda mlango. Mwamuzi anasema kona yule kwenda kuutolea nje Bwana Khairi Abdallah, faida kwa Azam Football Club. Alipita Idi Selemani Nado. Hakika hii ni kona dhahiri wa shahiri. Jody Richard kanyanyua kona, inavuka katika eneo la African Lyon na wanakwenda kuutoa kwa pembeni kwa Rashid George. Kashatambaliza, anakimbia kweli kweli hawa vijana wa African Lyon. George Rashid imevuka, imepita, bado faida kwao African Lyon. Mwera Yusuf kaipenyeza, imekubali upande wa kushoto, jaribu kusogea tu, cheza Mwadini Ali, fantastic save Mwadini. Sio mchezo mchezo sana hawa vijana hawa African Lyon. Muda kashaitupa pembeni, bado inakuwa ni faida kwa Azam Football Club. Dakika 90 zinakamilika namna hiyo katika dimba la Uhuru. Michuano ya Azam Sports Federation Cup, mabingwa watetezi hawa Azam Football Club wanalazimishwa kwenda dakika 90 na vijana wa African Lyon kwa sare ya bao 1-1. Hatua inayofuata sasa lazima mmoja aendelee na haya mashindano na mwingine apewe mkono wa bye bye. Hii hatua ya mikwaju mitano ya penalty kwa kweli mara nyingi inakuwa ni mizito kweli kweli. Yakub na Bwana Khairi Abdallah, mwamuzi anasema twende Yakub Mohamed. Yakub anaoka ndani, nzuri sana ile Yakub Mohamed. Bao la kwanza kwa Azam Football Club. Penalty nzuri sana kwenda kupiga Yakub Mohamed. Hakuwa na mambo mengi Yakub, angalia alipopiga ile. Shuti ilikuwa imeshiba kweli kweli. Bwana Khairi Abdallah kama alikuwa anaukimbia. Mlinzi wa kushoto Pascal George anakwenda kupiga sasa kwa upande wa African Lyon. Yuko katikati ya lango Mwadini Ali Mwadini. Tusubiri tuone Mwadini dhidi ya Pascal George, mlinzi wa kushoto wa African Lyon. Pascal cheza Mwadini Ali. Safi sana kwenda kupoteza mkwaju huo. Angalia penalty yake kwenda kupiga. Ilikwenda vizuri, lakini pia ustadi wa mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini anapoteza. Richard Jodi. Atafanya nini Richard? Jodi anaweka kambani. Fanya nini? Angalia alivyokwenda, alisita kidogo. Hakuwa na tabu sana Richard Jodi. Kwenda tu kumwangalia kijana Bwana Khairi Abdallah, akaupeleka kulia kwake, ukaenda kambani. Bao la pili kwa Azam, ama penalty ya pili wanapata. Mfungaji wa bao la kwanza kwa African Lyon, Mwarami Abdallah dhidi ya Mwadini Ali. Mwarami Abdallah anaweka kambani. Bao la kwanza wanapata, au penalty ya kwanza. Alikwenda kuipiga ile kulia kwa Mwadini Ali, kule kule ambako alikwenda penalty ya kwanza, Mwadini akimotea Pascal Kangwa Bros. Kangwa! Hey, alikwenda kijana huyu Bwana Khairi Abdallah. Angalia alipopiga Bruce Kangwa. Alikwenda kuruka Bwana Khairi Abdallah, lakini ikapita ile kambani. Mwadini Ali style ya kunyosha mikono ile. Haya, nafasi anakwenda kubongesha mlingoti wa juu ule.
Sami Sultan anakosa mkwaju wa pili, vijana African Lyon. Alikwenda kupiga ule mpira ukaenda kugonga mwamba wa juu ule. Haya, Shabani Chilunda, Chilunda, Shaban, mkwaju wa nne unaipeleka Azam Football Club katika raundi inayofuata michuano ya Azam Sports Federation Cup. African Lyon akiondoshwa katika raundi ama mzunguko wa tatu. Azam ukiendelea kutetea kiti chao ama ubingwa wao walioupata msimu uliopita dhidi kwa kuwaondosha Lipuli wana Paluhengo. Penalti ya mwisho Shabani Chilunda ilikwenda kumtesa mlinda mlango Bwana Heri Abdallah. Benchi la Azam Football Club umwangalia Eid Nasr Cheche, kocha msaidizi Abdul Haj Omar, Aubrey Chilo ambaye alitoka kipindi cha pili. Imekuwa ni burudani kwa upande wa Azam FC kuendelea na hatua nyingine.
Naungana na kocha wa African Lyon Fredrick Masombola atatueleza zaidi kile ambacho kimetokea uwanjani kwa siku ya leo. Timu yako imeonekana leo ikifanya vizuri, ikicheza vizuri vipindi vyote viwili. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza na katika kipindi cha pili mlivyocheza hakuna utofauti. Mliwasoma vipi Azam na mkahakikisha mmefanya kile ambacho mlikifanyia mazoezi?
Okay, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Hilo ni kubwa kwa pande zote mbili, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa kupambana. Kikubwa zaidi ni kwamba Azam ni timu kubwa, niliwaheshimu na nilijaribu kuwafuatilia baada ya kusikia tu kwamba tunacheza na wao, nilijaribu kuwafuatilia haswa katika mechi waliocheza na Mtibwa kule kwenye kombe la kumwaga nani Jeba. Niliwafuatilia nikaona kwa kidogo, na nishai kufanya nao mechi moja tulicheza katika kipindi cha mapumziko kabla hichi kikubwa. Kwa kiasi fulani nikajua nguvu yao kubwa iko wapi, ni kujaribu kuziba yale mapungufu ambayo nayaona, sababu Azam wanatumia sana wide. Kwa hiyo nikaona nikajaribu kuangalia hicho, nikawa nikijaribu kuziba na kuwanyima nafasi ya kucheza haswa katika defensive, naweza nikafanikiwa nikasubiri kwenye counter. Hata goli langu nilopata nilipata kwenye counter, na nafikiri walipata nafasi sio kubwa, lakini mimi kwenye counter nilipata nafasi haswa kipindi cha pili nimepata nafasi. Bahati mbaya vijana wangu hawakuweza kuzitumia, na wao wamepasawazisha kipindi cha pili kwa kupata faulo. Bahati mbaya ndo mambo ya mpira, unaweza ukakosea mtu akaitumia vizuri, unaweza ukakosea mtu naye akakosea. Kwa hiyo nashukuru tumefika mpaka dakika 90 1-1, tumekuja kwenye penati. Bahati mbaya vijana wangu hawakuweza kuwini kwa sababu penati nazo hazina mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza Azam na waombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri, wakawe mabingwa, wakawakilisha huko mbele ya safari.
Nakushukuru sana.
Asante.
Fredrick Masombola huyo akielezea kwa kina kabisa, kwa kirefu kabisa kile ambacho kimetokea katika dakika 90 za mchezo huu wa leo. Cheche, kwa upande wako mmepata matokeo, lakini kwa watazamaji wengi waliotazama mpira wa leo na sisi ambao tulikuwa uwanjani, kile ambacho Azam amefanya kwenye pitch si kile ambacho wengi walitegemea kukifanya, kwa sababu wachezaji wanaonekana wameridhika, wale wamewadharau wapinzani wao na imewapelekea kupata ugumu katika dakika 90.
Kwanza nishukuru mechi imeisha katika hali nzuri. Kama tungepoteza mchezo huu nafikiri tungekuwa tumepotea katika mambo mengi. Lakini pili, tulivyoanza mchezo na wachezaji sisi tulivyowaagiza nini cha kufanya, naona wamekwenda tofauti kidogo. Walianza kidogo kwa kuwa down sana, kiasi kwamba imepelekea African Lyon kuweza kujenga confidence na kuja kucheza kwa kujilinda na kushambulia kwa kustukiza. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema, tumecheza katika jua kali, wachezaji nao wamekuwa sometime wanaonekana wamechoka, hawakupata mapumziko mazuri sidhani, au sijui vipi, nashindwa kuelewa. Lakini kitu ambacho tutarudi kwenye replay tuangalie sehemu gani ambapo hatukufanya vizuri, tuende tukarekebishe katika michezo yetu ya ligi inayokuja na FA inayofuatia.
Ukiutazama mpira wa leo au mchezo wa leo kwa kina kabisa, Azam imeonekana kutobadilika kabisa. Walivyocheza dakika ya kwanza ndivyo walivyomaliza dakika ya 90. Hakuna ambacho mlikuwa mkikitazama na mkaamua mkataka kufanya mabadiliko hata kama zile sababu ambazo mlifanya katika dakika 90.
Mimi nasema wachezaji waliwaandareti wapinzani. Sasa mtu ukishaingia umekuwa uko down, kuja kuamsha morali inakuwa ni ngumu sana ndani ya mchezo. Morali inatakiwa uanze nayo toka mwanzo wa mchezo, kitu ambacho tuliwaambia mechi za mtoano ni mechi ambazo hazina mwenyewe. Mtu yote anaweza kufungwa goli ikawa tabu. Na sisi bahati nzuri kwa sababu tumejiandaa katika michezo ya aina yote, michezo ya foul, michezo ya kona, michezo ya free kick, ndio kitu ambacho kimekuja kutuokoa tukupata drone ambayo kwenda kwenye matuta.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana, shukrani.
Makocha hao wa timu zote mbili wakizungumza nami na wakielezea namna gani ambavyo walivyopata matokeo katika mchezo wa leo. Narudi kwake Idi Salum Kidedea kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Sudi Lienje, nimekupata vizuri na mchezo ndio hivyo umemalizika katika dimba la Uhuru. Azam FC wakiendelea na mashindano haya, African Lyon wakiaga kwa msimu huu 2019 na 20, na mabingwa watetezi Azam Football Club wao wakiendelea kufanya vyema katika mashindano haya, wakiendelea kufanya vizuri katika hatua ya mzunguko wa tatu, sasa wakiingia katika mzunguko wa nne. Mimi ni Idi Salum Kidedea nilikuwa nakuletea matangazo haya moja kwa moja, nasema asante na kwaheri kwa sasa.